Kimsingi katika Israeli Mungu yaani makabila 12 ya Israeli, kuna kabila moja ambalo halikupewa urithi katika nchi ya Kanaani. Na niliuliza swali, ni kabila gani? Mlinijibu jana. Si mnakumbuka mlivyonijibu? Mlisema ni kabila gani? Kabila la Lawi. Kabila la Lawi hawakupewa urithi katika Israeli. Kwa hiyo makabila 11 yalipewa kila watu eneo lao. Walipewa maeneo yao. Kabila la Rubeni, kabila la Gadi, kabila la Manase, kabila wote wana maeneo yao. Lakini ilipofika swala la kabila la Lawi, Mungu akasema hao hawatakuwa na urithi katika nchi wao. Mungu anasema wao nimewachagua wawe watu wangu. Wao ni mali yangu, kabila la Lawi. Wao ni mali ya kwangu. Hawatapewa mashamba, hawatapewa viwanja, hawatapewa chochote. Wao nimewatenga kwa kazi maalum. Ndio. Kabila la Lawi wao wakaambiwa wamepewa kazi ya kuhudumia madhabahu. Kazi yao ni kuimba, ni kutunga nyimbo. Unajua Mungu huwa anapenda na nyimbo mpya pia, sio zile zile. Ndio maana tazama tulikuwa naimba nyimbo zile, siku hizi haziimbwi. Ni kwa sababu Mungu hapendagi kitu kile kile. Anataka, anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Jamani, hata nyinyi watunzi mtungage wimbo sikae miaka 40 huo huo. Mungu anapenda na nyimbo mpya. Walawi wakaambiwa kazi yao watakuwepo kwa ajili ya kuhudumia madhabahu. Moja ya kazi ni kusoma Torati, ili wana wa Israeli wakitoka walikotoka wapewe tafsiri sahihi ya Torati ya Musa inazokidai. Wakae kusoma. Lakini pia hao Walawi walikuwa na kazi ya kuhudumia madhabahu kwa maana ya kuimba nyimbo za sifa. Lakini pia Walawi walikuwa na kazi ya kuwatia moyo watu. Jana nilikupa mfano hapa, huku kwenye ndoa zetu na kwenye nyumba zetu, ndoa hazijanyoka kama barabara ya mezani. Wanandoa mnajua ninachoongea hapa. Na ndio maana tunapowafundisha vijana kwa habari ya kutafuta mchumba, nashukuru nimsikie mchungaji wenu kwa sehemu ni kama ana roho moja na ya kwangu. Mambo ya kuoa na kuoana, mimi kama mchungaji, mimi mchungaji Sanga, huwa sitii nyongeza ya jambo lolote. Yaani mtu akija akasema, mchungaji, nimeguswa kwa fulani, mimi maswali yangu ni matatu. Umemuomba Mungu? Jibu ndio. Umelazimishwa na mtu? Hapana. Una uhakika umetoka kwa Mungu? Ndio. Mimi sina cha nyongeza, wazee mpelekeni kwenye taratibu. Kwa sababu mambo ya ndoa ni kama uganga, unaangua. Unaweza ukapatia, unaweza ukaokota kikuni. Imekula kwako. Sasa mchungaji ukiingia hapo ukasema huyu naona mnaendana, akifika ndani kapata koroma, atakulaani mpaka kaburi lako. Asingekuwa mchungaji nisingeolewa na huyu. Mimi hiyo dhambi sitaki. Ukipatia mpe Yesu heshima, ukikosea jipe moyo, vumilia. Maana nikijiingiza huko na nakwambia utalaaniwa mpaka kaburi lako. Asingekuwa baba mchungaji, mimi nisingeolewa na huyu. Asingekuwa mchungaji. Ndio maana mimi nawahamasisha mtafute Mungu. Utakapokuja kesho mambo yako mrama, baba mchungaji, hili ni pepo. Wa kwanza kumtenga ni wewe. Ulileteaje pepo kanisani? Uliletaje pepo hapa? Ukanidanganya mimi nikaona mtu kumbe pepo. Ndio. Kwa nini niingize kwenye kesi ambazo si hazina msingi? Kama umepatia, usije ukaniletea mimi utukufu nikafa kabla ya wakati wangu. Maana utukufu ni heshima, chakula cha Mungu. Ukishaanza kuniabudu mimi, asingekuwa baba mchungaji, nisingepata mwanamke mzuri kama huyu. Asingekuwa baba mchungaji, nisingepata mwanamke kama huyu. Mungu hatavumilia ujinga huu. Lazima niondoe. Kwa nini nife kabla ya wakati wangu? Ukipatia nenda kaseme ni wewe Bwana umenisaidia. Ni wewe Yesu umenitokea. Yesu apokee heshima yake. Ndio.
Maisha. Mimi kabisa natia moyo watu mtafute Mungu. Hata wazee wangu wa kanisa nimewakita. Nije nisikie mzee wa kanisa anasema wewe na wewe mnaendana. Hata urefu mko sawa. Hata weupe mko sawa. Na kutenga mzee wangu wa kanisa. Sio kazi yako hiyo. Kwa sababu hata ubavu, anayejua ubavuni wa fulani ni Mungu, sio wewe. Wewe unaweza kuangalia haraka haraka, ngemba sio ubavu wake. Huyo mwanamke ni kama kanini, kale kanani kagari kadogo, kagari kama gari ya mchungaji. Imepata pancha njiani, unaenda kuchukua tairi la trekta la nyuma, eti ubadilishe spare. Itatembea hiyo gari? Gari imepata pancha, kwenda tairi la trekta la nyuma. Gari imepata pancha nipachike. Hivi itatembea hiyo gari? Ndivyo yalivyo mambo ya ndoa. Wewe hujui hii spare inafiti wapi. Mwenye spare zake ni Yehova. Mwenye spare zake ni Yesu. Ndiye anayejua ubavu huu ni wa huyu. Na ndio maana tunaongea, huwa nawafundisha vijana, huwa nafundisha masomo ya vijana. Ukiona uchumi umeparanganyuka usijutie. Mwenye spare anajua. Wewe unaangalia haraka haraka, kumbe mwenzako anafahamu wewe ni Bedford, yule ni Caterpillar, hamtaendana. Na bahati mbaya mchezo ule ni uko hivi. Akishasema baba mchungaji, kilichofungwa na Mungu mwanadamu hakuna, yaani akishatamka automatically funguo zinapotea. Hata kama ni jana, hata kama ni jana, hakuna gia ya reverse. Yaani hiyo biashara ina gia moja tu, ni mbele kwa mbele, kama CCM. CCM mbele kwa mbele, sijui nini, oh, CCM mbele kwa mbele, hakuna reverse. Baba mchungaji, baba mchungaji, mwanamke huyu hajui kusonga ugali, unafikiri mchungaji nitafanyaje? Jipe moyo mwanangu, jipe moyo. Baba mchungaji, huyu mwanamke maneno yake magumu, maneno yake hayaeleweki, maneno mkali. Mimi mchungaji hapo nimekuja mara 15, sina ujumbe mpya. Unasikia mwanangu? Njoo nikuombee. Vumilia. Jitie moyo. Mungu nakuona, nakuombea. Yesu sijui nini nini. Ukarudi nyumbani ni kama umezima moto kwa petroli. Yaani baba mchungaji umeniombea, ndio angalia sasa amenifinya, amenifinya na sina maneno. Nitasema nini? Mwanangu, jana si nimekuombea yeye. Bila shaka mwanangu unamkumbuka mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu alivumilia. Ayubu alijipa moyo. Angalia mwisho wa Ayubu. Mwisho wa Ayubu ni bora. Jipe moyo. Mwisho wako. Sina ujumbe, sina funguo, sina cha kusema nirekebishe. Yaani unaisha ujumbe wa kukutia moyo. Hakuna pa kubadilishia. Ukiwa nimeparanganyuka, mwambie Yesu asante. Ndio. Ikiparanganyuka mapema, mshukuru Mungu. Ikiparanganyuka huko ndani, hakuna ufunguo. Hakuna. Hakuna ufunguo. Labda wewe ukatafute wachungaji wa bei rahisi huko. Wachungaji walioamua kusimamia kweli, hakuna ufunguo. Na ndio maana kina dada tunakutia moyo leo, mtafutage Mungu leo. Ombeaga maisha yako ya kesho leo. Nirudi kwenye somo. Wao waliambiwa watakaa hapa. Kazi yao, ndoa imesumbua, kazi ya Mlawi ni kuijenga. Aje awe na neno la kutia moyo. Awe na neno la kutia mtu nguvu asimame tena kuendelea mbele. Ndio kazi yao. Lakini Israeli walipewa maelekezo. Wao waliagizwa kuleta sadaka kwenye nyumba ya Mungu. Hawakuambiwa wapeleke sadaka kwa Mlawi. Waliambiwa walete sadaka hapa za aina mbalimbali. Sadaka ya dhambi, sadaka ya kutikiswa, sadaka ya shukurani, sadaka ya zaka, sadaka si ya nini. Sadaka ziko nyingi kitabu cha mambo ya Walawi. Zile sadaka hawakuambiwa wapeleke kwa Mlawi, waliambiwa walete nyumbani mwa Mungu. Kumbuka tuko kwenye wazo.
Uamsho makusudi yake ni kufanya kila mtu asimame kwenye zamu. Kwa hiyo wajibu wa washirika wana wa Israeli ilikuwa ni kuleta sadaka. Leo zinaletwa hapa. Hapa Mungu aliweka utaratibu. Kwa kuwa Mlawi nimekuweka hapa. Nimekuweka hapa Mwangonela ndiye Mlawi wangu hapa. Wewe Mwangonela nimeshasema usipewe urithi katika mashamba katika Israeli. Sasa kwa kuwa nimekuweka hapa, unafanya kazi kwa niaba yangu. Uko hapa kwa ajili yangu. Unaniwakilisha. Wewe ni balozi wangu. Wewe ni mikono yangu. Wewe ni mdomo wangu. Wewe ni miguu yangu. Hapa nimekuweka. Sadaka ambazo Israeli nimewaagiza walete hapa, sehemu yake nakupa. Sasa nataka kutofautishe. Huyu Mlawi hana mkataba na wewe. Hapa ameletwa na mwenye watu wake, huyo wa miguu. Wewe unapoleta sadaka hapa umletei huyu, unaleta kwa huyo aliyekuokoa. Na ndio maana hata sadaka mchungaji naye anatoa. Kwa nini anatoa kama ni za kwake? Ni kwa sababu sadaka ni mali ya Mungu, inaletwa kwa Mungu. Huyo Mungu kaitengenezea utaratibu. Katika sadaka ya kutikiswa, ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, kuna nyama zilikuwa zinamwangukia Mlawi. Aina fulani ya nyama wanateketeza pale, sio za kufanyaje? Aina fulani ya nyama anachukua. Kuna nyingine anasema kidari kitakuwa cha Mlawi, sijui nini nini atakula yeye na watu wa nyumbani mwake. Sijui zingine waliambiwa sijui za kufanyaje. Kuna zingine sadaka zilikuwa zinaletwa inateketezwa yote. Yaani Mlawi achukui chochote, yote inateketezwa pale, inayeyuka inaenda. Ile harufu ile ndio Mungu amebarikiwa, ni utaratibu alijiwekea. Kwa hiyo Mungu akaweka utaratibu kwamba katika sadaka za aina hii, hii nimempa Mlawi kwa ajili ya utumishi wake. Hii nyingine utateketeza pale. Hii nyingine si utafanyaje? Akatoa utaratibu. Kwa hiyo kazi ya Mlawi ilikuwa ni kukaa hapa kutafakari Torati. Kutafakari Torati ya Musa, asome aielewe, tutakapokuja washirika atufundishe sawa sawa na vile Musa alivyokuwa amekusudia wakati analeta sheria. Unaelewa pendo? Tuko pamoja pendo? Kwa hiyo hapa Mlawi na Mwisraeli kila mtu alikuwa na wajibu wake. Wajibu wa Mlawi ni kutafuta malisho, ni kutafuta chakula cha kiroho aje awahudumie hawa watoto. Wajibu wa watoto wakienda huko wakihangaika, walete zaka, walete shukurani, walete malimbuko hapa. Wakileta, Mungu akaacha utaratibu namna gani zitumike zile fedha. Nataka kupenyeza wazo gani? Nataka kupenyeza wazo hili. Ujue tu kimsingi kwamba wewe na mchungaji wako hamna mkataba kwamba wewe ndiye mshirika, utakuwa mshirika wa Mwangonela, Mwangonela atakuwa mchungaji wake. Hapana. Hapa kila mtu amekuja kivyake na ameletwa na huyo huyo mmoja, kila mtu kwa staili yake. Huyu kachomolewa alikochomolewa, kaletwa, chunga kondoo wangu hapa, nina watu wangu katika mji huu, lakini watu wasiojulikana. Huyu Mungu akaanza kuwaswaga watu, kwa sababu si nyinyi wote hapa hamkuokoka kwa huduma ya Mwangonela. Kuna watu mliokokea kule ziwani, mmekuja hapa. Kuna watu mliokokea sijui mmetoka Ileje, mmekuja hapa. Wengine mliokokea sijui kutoka wapi. Wewe ulikuwa Iganzo, tulikuwa wote Iganzo. Umetusahau wenzako, hata kutusalimia hamna. Kaokokea Iganzo kule mjini kule, kaletwa hapa. Mungu alipokuwa anamleta huyu Kyela, alijua kule Kyela nampeleka kwa kijana wangu, nimeshapeleka Mlawi wangu, yuko Mwangonela. Na ndio maana hakwenda K9, hakwenda si wapi, alikuja hapa. Hapa hukuja kwa bahati mbaya, uliletwa ili uje utimize makusudi ya Mungu hapa. Kwa hiyo Mungu akamweka hapa alelewe hapa. Na nafurahi kwamba leo ni baba mchungaji. Na ndio kanisa letu hivi. Kanisa letu wapendwa, sio bahari mfu. Sisi hiki ni kama chuo. Tuna train watu wakishaiva tunawatoa. Ndio. Na ndio maana kanisa letu halinaga superstar. Yeyote aliyeokoka akajazwa Roho Mtakatifu anafanya kazi ile ile ya kikuhani. Ataombea watu, atakemea pepo, ataombea wagonjwa, atafanyaje? Kwa nini tunaamini juu ya ukuhani wa waamini? Ndio. Ndio. Sasa story yangu nataka kusema hivi. Hawa wana wa Israeli wakajikwaa. Ukisoma kitabu cha Nehemia, alitusomea kaka yetu jana. Nehemia sura ya ngapi? Ya 13, mstari wa 10 mpaka wa 14. Wakati wa Nehemia sasa, Walawi washirika waligoma kuleta sadaka. Waligoma kuleta zaka. Ukisoma ile story. Wakagoma kuleta sadaka, wakagoma kuleta zaka. Hawa Walawi Wengine mikokoa, wengine michikichi, wengine mpunga, wakaenda huko. Kanisa la Mungu, nyumba ya Mungu ikawa utupu.